Maisha yangu msoto, nimetoka mbali kutafuta kile nilichokusudia. Nimepambana na wengi wasoyapenda yangu we, wasoyapenda ya kwangu.
Kwa neno pendi kusikia, kwenye ile penzi liko jambo tafanywa tajutia.
Leo mbona maneno ni mengi yananikatisha tamaa, mbona maneno ni mengi yananikatisha tamaa, kwa watu nilio nao mie, kwa watu nilio nao wana machungu sana.
Tuko hapa mbele, hii timu mnayoiona tupo mchanganyiko hapa. Kuna tukio ambalo linatakiwa kufanyika. Tunatangaza rasmi tarehe 27 Oktoba mwezi huu kutakuwa na uzinduzi rasmi wa bendi ya SP Michimbaki, au unaweza kuiita SPIDOCH Band, ambayo itafanyika tarehe 27 katika ukumbi wa Break Point hapa hapa Makumbusho. Na hiyo bendi haitakuwa peke yake, itasindikizwa na mwanamuziki mkongwe kwenye tasnia ya muziki wa dansi, NYOSHI EL SADAT. Siku hiyo kutakuwa na uzinduzi na tunazindua bendi na tunazindua albamu ambayo ina jina ya Michimbaki. Sawa? Kwa hiyo tunaomba watu mfike kwa wingi. Viingilio kama hivyo mnavyoona nyuma ya bango hapo, kuna shilingi 10,000, viti vya kawaida, kuna VIP shilingi 20,000, meza 200,000. Kwa hiyo karibuni sana. Bendi hii ipo chini ya rais kiongozi wa bendi anaitwa Budas King. Kwa hiyo mimi sio mwongeaji sana, japo sijajitambulisha rasmi, mimi naitwa Robi Chacha, ni mratibu wa uzinduzi huu. Naomba nimkaribishe kiongozi wa hiyo bendi aongee mawili matatu kidogo.
Naitwa Budas King, ni rais wa Spidoch Band Wazungu Weusi, na leo ndio siku rasmi ya kutangaza siku ya uzinduzi wetu wa bendi yetu ya Spidoch, uzinduzi wa bendi na uzinduzi wa album pia, kwa sababu album yetu na nyimbo 12. Na naomba wadau wote wa muziki wanaopenda muziki mzuri wakaribie sana, kwa sababu hatutakuwa peke yetu, tutakuwa na kakaangu NYOSHI EL SADAT hapa na Bogos. Donc tutafanya ni nawahakikishia kabisa muziki utakuwa mzuri sana na tutafanya kitu kizuri kabisa. Ndio tunaweza tutafanya kitu ambacho kwenye uzinduzi wote hawajawahi kufanya. Na waita ndo nawahakikishia kabisa washabiki wote wa bendi wa muziki mzuri Tanzania nzima, najua mlikuwa na miss sana vitu kama hivi, basi tunawaletea sasa mambo hiyo. Karibuni sana.
Jameni, naitwa King of the Match, the Showman, rais wa vijana, rais wa milele, and the Bogos Muzika El Clasico, nyumba ya baba ndio mwanga ya mjini. No, kwa sasa wakubali wasiokubali. Naweza kusema nashukuru sana katika kualikwa kwenye uzinduzi yetu ya nani, uzinduzi ya Spidoch Band. Kwa mimi nafurahi kupata fursa hii kwa sababu kwanza ni vizuri kuona kama bendi ziko zinazaliwa hivi, kwa sababu kwa sasa watu wanahitaji jo new generation, kama gisi Bogos ilikuja na new generation na bendi zingine zinakuja vile vile, na ndio maana nalisema hii show lazima nije ni msapoti mdogo yangu Patient, na alikuwa na show Moshi, nikizani ilikuwa nifanye Jumamosi ya tarehe 29 kama sijakosea, 29. Lakini nilipopata simu kwa Robi anasema kuna bendi nazinduliwa hapa nini Spidoch, ikabidi niongee na Robi sana, akasema, nikauliza nani rais wako, akasema Patient, nikasema haitawezekana, lazima basi niarishe hiyo show nije ni support pia ndugu zangu tena kwenye kiwanja changu hapa, nikizani watu wanajua Break Point.
Kila Ijumaa.
Metasema tu mashabiki waje wengi kuvimba na Spidoch, waje wengi kupiga teke la ng'ombe.
Waje wengi kupiga teke la ng'ombe. Kwa sababu watu wanaweza kufikiri sengine wanaona tu mabendi zengine, lakini kwa kuja pia kuona bendi zengine zinazaliwa ziko vizuri sana. Kwa hiyo katika muziki wa dance ama muziki kwa ujumla Tanzania, inabidi tupeane ile support na kutoa support. Tusiangalie tu kushoto, tuangalie pia kulia. Na kasa tuangalie kulia, maana hii generation inakuja ya sasa. Ndio kama mnaona vijana weko hapa. Na ajua atakuwa maisha ya baadaye, watainyanyua ile muziki yetu wa Tanzania. Naweza tu kusema mashabiki njoni kwa wengi, itakuwa tarehe 27 kama jinsi mnaona. Sio kama takuja Nyoshi peke yangu, takuwa na timu nzima ya Bogos Muzika El Clasico, nyumba ya baba, mwanga ya mjini, sio habari ya mjini.
Tajiri. Tajiri. Maokoto. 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 Leta kidogo basi. Maokoto. Maokoto. Mboka. Maokoto. Maokoto.
Dunia ina mambo mengi.
Tulia na ubembeleze.
Chozi la kali na samani.
Tulia kambembeleze.
Mwenzio nakupenda.
Tulia kambembeleze.
Kabla tujaanza safari, wengi tukikumbuka, tutahakikisha matairi upepo upo fresh, tutahakikisha spana na jeki zipo na zinafanya kazi, tutahakikisha breki zinakamata, taa za mbele, nyuma, indicator, hazard zinawaka, Wiper zinafanya kazi.
Hapo sawa.
Tutaangalia oili, injini na maji. Tutanunua bima na bima pap ili zisome na kusomeka, kisha gari inaoshwa. Yote hayo ni utayari wa chombo chako na changamoto za safari, ila sio kwa ajili yako wewe dereva. Je, dereva umechukua hatua gani kulinda uhakika wa kuendelea kujipatia hela? Si unajua ya barabarani hayatabiriki.
Tumia Bima Pap kwa kupiga nyota 150 nyota 51 alama ya reli au kwa WhatsApp namba 0764166066 na ujipatie bima ya dereva kipato.
Umahiri wa dereva hauishii tu kwenye kumudu usukani, bali pia umakini wa kulinda kipato chake wakati wa majanga ya kifedha.
Bima Pub, urahisi wa maisha.